Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joel Mwaka Makanyaga, mbunge wa jimbo la Chilonwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, bwawa la Buigiri ambalo lipo katika kata ya Buigiri lilijengwa mwaka 1960 likiwa na uwezo wa kumwagilia hekta 40 na kunyweshea mifugo. Bwawa hilo limekuwa likijaa mchanga na tope kutokana na mafuriko na hivyo kupungua kwa kina cha maji. Pamoja na serikali kukarabati bwawa hilo katika kipindi cha mwaka 2005 na mwaka 2009 kwa kuongeza kina kwa mita 1, bado bwawa hilo linaendelea kujaa mchanga na tope kutokana na shughuli za kibinadamu nyika juu ya bwawa na kusababisha mchanga na tope kujaa bwawani. Tathmini iliyofanyika mwaka 2012 ilionyesha kuwa bwawa hilo linahitaji ukarabati wa sehemu ya kutoroshea maji na kunyanyua tuta ili kuongeza kina kwa gharama ya shilingi milioni 475. Mheshimiwa Spika, bwawa la pili, bwawa la Ikoa lililopo katika kijiji cha Chalinze na Ikoa lilijengwa mwaka 1900 kwa ajili ya kupata maji ya mifugo na kumwagilia jumla ya hekta 96 kati ya hekta 220 katika skimu ya Chalinze. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na shughuli za kibinadamu katika maeneo hayo, bwawa hilo limekuwa likijaa mchanga na tope kila msimu wa mvua na hivyo kusababisha athari katika tuta na kupungua kwa kina cha maji katika bwawa hilo. Tathmini iliyofanyika mwaka 2012 ilibaini kuwa zinahitajika shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya ukarabati wa bwawa na kunyanyua tuta ili kuongeza kina cha bwawa na hivyo kuwezesha kumwagilia hekta 220 katika skimu ya Chalinze. Mheshimiwa Spika, bwawa la tatu ni bwawa la Izava lilijengwa miaka 1972-73 kwa ajili ya mifugo na kilimo cha umwagiliaji. Pamoja na changamoto ya kujaa mchanga na matope, bwawa hilo limeendelea kutoa huduma kwa wananchi hadi mwaka 2015 ambapo kupitia mradi wa TASAF serikali ilikarabati pamoja na kushirikiana na wananchi kupitia utaratibu wa kufanya kazi za kujitolea na kutumia kiasi cha shilingi milioni 7,418,000 kuwalipa wananchi hao. Mwaka 2017-18 wakati wa mvua za msimu, kingo za bwawa hilo zilibomoka na hivyo kushindwa kutunza maji kwa ajili ya kilimo. Serikali itatuma timu ya wataalamu kwa ajili ya kufanya usanifu wa kina ili kubaini mahitaji halisi ya ujenzi wa mabwawa hayo kwa wakati huu. Aidha, serikali inashauri wananchi wanaoishi kwenye maeneo ya vyanzo vya maji na upande wa juu wa bwawa na kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika ili kuboresha mazingira yao ili kutatua changamoto za kujaa mchanga na tope iweze kupata ufumbuzi wa kudumu. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ahmed Ali Salum, mbunge wa jimbo la Solwa lenye sehemu kuu mbili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, skimu ya Masengwa yenye eneo la ukubwa wa hekta 325 ilijengwa chini ya mradi wa shirikishi wa kuendeleza kilimo cha umwagiliaji mwaka 2004 kwa ujenzi wa banio na mfereji. Hata hivyo, skimu hiyo inakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji ya umwagiliaji hususan kipindi cha kiangazi. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto hiyo, katika mwaka 2007-2008 Ofisi ya Umwagiliaji Kanda ya Mwanza ilifanya upembuzi wa awali na kupata sehemu ya kujengea bwawa. Katika mwaka wa fedha 2020-2021 serikali imetenga fedha kwa ajili ya kupitia upya upembuzi wa awali na kufanya upembuzi wa kina wa mradi wa umwagiliaji wa Masenzo utakaohusisha ujenzi wa bwawa ili kupata gharama halisi ya ujenzi kwa sasa. Serikali itaendelea kutafuta fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi wa bwawa mapema iwezekanavyo katika mradi wa umwagiliaji Masenza baada ya kazi ya upembuzi yakinifu kukamilika. Mheshimiwa Spika, mradi wa ujenzi wa bwawa wa Ishololo uliopo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini ni mojawapo ya miradi iliyokuwa ikitekelezwa kupitia mradi wa uwekezaji katika kilimo katika wilaya, yani DAZIP. Miradi hiyo ilikuwa inagharamiwa kwa pamoja na serikali ya Tanzania na Benki ya Maendeleo ya Afrika kuanzia mwaka 2006 2007 hadi mwaka 2013-14, ambapo jumla ya shilingi milioni 572,552,001 na senti 79 zilitumika kwa ajili ya ujenzi wa tuta la bwawa ambao ulifikia asilimia 26. Mheshimiwa Spika, kutokana na mradi huo kutokamilika kwa wakati, wizara katika mwaka 2016 ilipitia upya mpango kabambe wa kuendeleza kilimo cha umwagiliaji ambapo mradi huo ni mmojawapo ya miradi kabambe itakayotekeleza katika awamu ya kwanza. Aidha, serikali itatuma timu ya wataalamu kufanya tathmini ya mahitaji na gharama za kuendeleza mradi huo kwa sasa ili kuanza ujenzi wa mradi huo ikiwemo ujenzi wa bwawa.